Kaini.
Mjomba amenishauri jambo zuri, lakini na mimi natakiwa niwe na jambo langu la kufanya. Mimi ni mtu wa hapa kijijini, najiamini, najua nachokifanya na nitahakikisha Abel achukui raundi katika maisha yake. Lazima afe tu, yaani kikubwa lazima afe. Cha kufanya nisichukue kwanza swala la mjomba, nianze na plani yangu mwenyewe ambayo niliuwaza tangu mwanzo. Nimfate Bwana Niki, kisha nimpe dili hili la kumuua huyu Abel. Mtu gani? Mimi simjui, ametoka tu mjini, nimemjua ukubwani kwamba ni mtoto wa mzee, alafu leo kilaini laini apewe mali, apewe mali ambazo mimi nimehangaikia maisha yangu yote. Abel, nakuonea huruma sana, umeingia cha kike, umeingia cha kike, umeingia cha kike. Tena nakwambia ukweli, mimi ndo muuni Don Town. Mimi ndo mkali wa hapa kijijini, hakuna asiyemjua Kaini. Nina roho mbaya, nina roho mbaya sana tena sana. Abeli, Abeli, umjui Kaini wewe, au umjui Kaini? Ngoja nikafanye dili na Niki, nikafanye dili na Niki. Bwana Niki, kama ndugu yako ninavyokuambia kwamba nina katatizo kidogo ambako kananisumbua sana, nilikuwa nakutafuta sana. Unajua sisi kama madoni, kama wauni wa kijijini, nikasema nina wauni wangu wakubwa ambao tumefanya nao kazi nyingi na nyingi. Nimeamua nikutafute Bwana Niki, nina kazi kubwa kubwa tena ya userious. Nina dili moja.
Dili gani hilo baba?
Kuna ndugu yangu kama ulikuwepo kwenye msiba, alikuwa analia sana kifo cha mzee. Ni kaka yangu. Nataka umalize, yani umuue.
Kakako? Kuna shilingi ngapi?
Niki, mimi unaniuliza nina shilingi ngapi? Sijategemea swali kama hilo kutoka kwako. Mimi nimefanya kazi ngapi kubwa tena kuliko hii? Leo unaniambia mimi shilingi ngapi? Niko kuniambia mimi nina shilingi ngapi?
Sikiliza.
Unaniambia mimi nina shilingi ngapi? Unanilipisha?
Sikiliza. Wewe unajua swala la kuua sio kazi ndogo.
Okay, sawa. Sawa Niki. Mimi nimeua watu wangapi kwako? Wangapi nimeua mimi kwako tena ni wakubwa. Leo mimi kuniambia mimi nina shilingi ngapi? Okay, fine. Sawa. Na utaniita katika madili yako. Mimi na wewe navunja mkataba. Ninavunja mkataba. Sawa, haina shida.
Sikiliza. Okay. Tusifikie mbali. Tusifikie mbali, sijui nini na nini na nini. Mimi swala lako mimi nitalifanya. Sitaki unilipe.
Amina. Amina. Ninashukuru. Ni ndo kitu ambacho nilitegemea toka mwanzo kwamba ndugu yangu atanisaidia. Bwana, nina matatizo makubwa.
Ondoa shaka. Mimi kazi yako nitafanya tena, nitafanya kwa moyo wote. Yaani kama unavyonifahamu nitafanya vile vile ninavyofanyaga kwa kwako.
Niki Downtown, mimi nakukubali.
Si ndio hivyo? Kwa hakika.
Na ukifanya nina kazawadi kakubwa Niki. Nitafanya bonge la surprise.
Sasa sikiliza. We niambie tu kwamba naondoka saa ngapi na ataenda sehemu gani, nipigie simu. Mimi nitaenda kufanya, itabaki siri mimi na wewe basi.
Amina. Sasa Niki,
Lini? Tunafanya lini?
Mimi nilitamani tufanye leo, lakini leo haiwezekani.
Yule jamaa amestiri nyumbani tangia asubuhi, hataki kutoka, ila najua kesho lazima atatoka, kwa sababu ameniambia kwamba anataka kaangalie mashamba, matrekta aliyoacha mzee na baadhi ya nyumba. Kwa hiyo mimi nitakupigia simu ni muda gani anatoka, akishatoka na kupigia simu na njia gani atapita.
Hilo swala niachie. Nitalifanya kwa uweredi, kwa nguvu zote na mikono yangu miwili.
Amina.
Pa! Pa!
Nitashukuru.
Au sivyo?
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nataka nifike nimcheke mshikaji wangu mmoja.
Oh. Nilichanganyikiwa ulivyonijibu bwana kwamba sitaki kufanya dili na wewe. Hata nilipokuwa naelekea sikupajua bwana. Ila nilikuwa naelekea hapo chini, namshukuru Mungu kwa kukutana na wewe bwana.
Ondoa shaka.
Amina.
Sasa basi tutakamatana.
Amina.
Simu yako naisubiri kwa hamu sana.
Amina.
Au nisikie, nataka ni asubuhi mapema nipokee simu yako kutoka kwako.
Amen. Asante.
Mimi nafanya kwa hakika.
Okay. Basi tutaonana.
Poa poa.
Na Mungu akubariki bwana.
Ah, wewe ondoa shaka ndugu yangu.
Amina. Amina.
Uhakika.
Amina.
Uhakika baba.
Amina.
Simu yako tu au sio?
Amina bwana.
Bwana Abeli. Mambo vipi rafiki yangu? Mbona kama unaogopa hivi nini? Ah, Bwana Abeli, mimi naona kwamba umeingia chaka ambao sio.
Nenda kwenye point.
Unataka kujua point? Baba. Oye, fanya kazi bwana.
Nataka uniambie nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Huwezi kusema. Nani aliyekutuma? Huwezi kusema.
Mwanangu sinue.
Ehe.
Mwanangu sinue.
Niambie.
Nasema.
Aliyekutuma nani?
Nasema. Nasema.
Sema.
Kaini, Kaini. Kaini.
Kaini, hivi ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea mpaka unadiriki kabisa kuagiza watu waniue mimi?
Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Nimekukosea nini mimi? Mimi nimekosea nini kwako? Haya, wakiniua unapata faida gani? Unafaidika na nini? Kipi ambacho mimi nimekukosea wewe? Nakuuliza mimi nimekukosea nini? Kaini. Nakuuliza nimekukosea nini?
Unajua.
Najua.
Tena unajua. Abel, unajua kila kitu ambacho umenikosea. Tena unajua sana sana, hasa unajua
Kipi ambacho nimekukosea?
kwamba hujui.
Sijui.
Oh. Kama hujui basi.
Seriously?
Hizi ni mali zangu. Nimezichunga toka kipindi baba hajafa. Nachotelea maji ya matofali kujenga hivi vibanda na mzee. Nimelima mimi, mzee amefaidika kupitia mimi. Kilaini laini leo unakabidhiwa. Vita ni vikali, Abel. Abel, vita ni vikali Abel.
Kaini. Nisikilize vizuri. Mimi niko tayari kugawana na wewe mali pasu kwa pasu. Sihitaji ugomvi na wewe. Sihitaji yote yafike huko ambapo unataka.
Amina, amina, amina. Upo tayari unasema nini? Pasu kwa pasu na nani? Hizi ni mali zangu nimekwambia. Haiwezekani. Tena haiwezekani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi ni vita. Hivi ni vita. Umeniongeza hasira. Mali zangu mimi tugawane na wewe pasu kwa pasu. Hili jambo haliwezi kuwezekana. Haliwezekani. Naongea kutoka moyoni. Umeongeza vita. Tena umevianzisha. Na vitaisha kwa ubaya.
Sikukatalia agano la moyo wangu na maku.